Wakulima wa eneo la Malaeni katika kaunti ndogo ya Igembe, kaunti ya Meru, wanakadiria hasara baada ya kundi la ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea yao.
Wakulima hao wanasema ndovu hao wamevuruga matumaini yao ya kupata mazao bora baada ya kiangazi cha kipindi cha miaka 3.
Akiongea alipozuru mashamba yaliyovamiwa, mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitumu alisema inasikitisha sana kwamba maafisa wa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini katika mbuga ya kitaifa ya Meru walishindwa kudhibiti ndovu hao.
Tupate kusukuma au ndovu wapelekwe katika hifadhi la wanyamapori la Meru National Park, ama kama wametoka kwingineko wawe relocated.
Alitoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia shirika hilo kuwaondoa ndovu hao kutoka kwa mashamba hayo. Wakazi hao walisema walikuwa na matumaini kuwa wangepata mazao bora kabla ya kuvamiwa na ndovu hao.
Wamesema eti kuna korido. Hiyo korido tunataka watueleze njuu hatujui hiyo korido iko wapi. Njuu tunaona kila pahali zimepaka kila mahali, si mambo na korido. Njuu kama ni korido zinafaa kuwa zikipita na alafu zinarundia kwa the same corridor.
Ile shamba ile mahindi tulikuwa tumelima ndio tulikuwa tunategemea kurudisha watoto wetu shule, na marawe imekuliwa. Hiyo shamba imetumia pesa mingi juu marawe ngunia kilo moja tulikuwa tunanunua kwa 200.
Mlinzi mkuu wa mbuga hiyo Kitavi Kaloki alisema shirika hilo linajitahidi kuhakikisha kuwa wanadhibiti ndovu hao licha ya kwamba baadhi ya mashamba yako kwenye mkondo unaotumiwa na ndovu hao.
Ni jukumu letu kuweza kuwahifadhi wale tembo, na kweli kwa ile harakati ya kuwahifadhi wameweza kufanya uharibifu. Ni kweli kuna eneo la hifadhi la kupitia la ndovu ambalo ni corridor, ambapo tembo wakipitia pale pia wanatoka kwa ile corridor wanaingia kwa mashamba ya watu.
Kaloki alisema kuwa utathmini utafanywa kwenye mashamba yaliyovamiwa kwa kusudi la kuwafidia wakulima walioathirika. Kiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.